Misa hii takatifu kwa ajili ya vijana wetu 125 wanaohitimu kidato cha sita. Tuwashangilie na kuwapigia makofi. Tunawakaribisha wazazi, walezi, wageni wote mliofika siku ya leo, wanahabari na wapiga picha katika mahafali haya ya 8 ya kidato cha sita hapa St. Peter Claver High School. Ibada takatifu ya misa itaongozwa na Father George Kimonge akishirikiana na Father Crisanti Mganga, katibu wa elimu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Father Kenny Ogoti na Father Muberwa Karongo. Karibu sana
Basi tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Katika misa yetu tutashirikiana na Derek Kingu is praying for Ruhama Osman, who is celebrating her birthday today. May the Lord grant her everlasting happiness in her life. Rupia Junior is praying for Ruhama Osman, who is celebrating her birthday today. May the Lord grant her peace and happiness as she fulfills her dreams in life. Malcolm Sebastian is praying for Ruhama Osman as she celebrating her birthday today. May the Lord grant her peace, happiness, love, and many blessings in her life. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hadi mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Neno la Bwana.
Sababu hiyo hiyo, jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano
Yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Leo ni mahafali ya 8 ya Form 6 katika shule hii ya St. Peter Claver. Vijana wetu wa Form 6 wanamaliza, wanaondoka. Sio tu wanamaliza kutoka St. Peter Claver, bali wanagraduate kutoka ile tunaita utoto, wanakwenda utu uzima. Wa sasa hivi hawaitwi watoto tena, bali watu wazima. Tukisha sema ni watu wazima, basi sasa wanaenda kufanya mambo mengi kwa ajili yao wenyewe, kwa kutegemea na jinsi walivyolelewa tangia chekechea mpaka Form 6. Mambo yote waliojifunza tangia chekechea mpaka Form 6, sasa ndio wanaenda kuyatilia maanani, kuyaweka katika vitendo. Na ndiyo sababu tumesema wao sasa wanakwenda kuwa chumvi ya dunia, nuru ya dunia. Chumvi tunaijua ni ya kukoleza. Kwa wale wenye shinikizo la damu ambao hatutumii chumvi, unajua chakula ambayo haina chumvi inavyokuwa na ladha. Kwa hiyo tunawatuma sasa mwende kuwa chumvi ya dunia, kukoleza hayo maisha ya dunia, kuyawekea nuru hayo maisha ya dunia ambayo ni yenye giza, ni yenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mnakwenda sasa kwenye maisha. Tunajua sasa mmekomaa, mmekuwa na nguvu, mmekuwa wakali, mmegangamana, kwa sababu mnapokwenda ni lazima muwe wakali, muwe wenye nguvu, muwe mmegangamana. Tunasema when the going get tough, only the tough get going. Mambo yanapokuwa magumu, ni wale wagumu ndio wanaendelea. Mambo yanapokuwa makali, nao wakali ndio wanaendelea. Mambo yanapogangamana, ni wale waliogangamana ndio wanaendelea. Tunawatuma sasa, mmegangamana, mmekuwa wakali, mmekuwa wenye nguvu, nenda. When the going get tough, only the tough get going. Mwende kule, mtakutana na changamoto mbalimbali, lakini yale sasa yote ambayo mmejifunza, kama ulikuwa unachukulia kwamba haya mambo ni ya lazima, ni ya nini, sasa hayatakuwa ya lazima, itakuwa wewe uyafanye kwa hiari yako. Kwa wale mtakao kwenda vyuo na vyuo vikuu, sana sana ratiba ni kukwambia saa fulani kuna kipindi fulani kiko darasa fulani, basi hakuna mtu wa kukuamsha, hakuna mtu wa kukwambia ulale saa ngapi, uamke saa ngapi, uende au usiende, yote yako juu yako. Kama ulikuwa unamchukia patron kwa kukwambia sasa lala, sasa amka, huyo patron hayupo. Ni wewe sasa uamke, ulale mapema, Usipofanya hivyo, basi mambo yatakuharibikia. Na kama nilivyowaambia wiki iliyopita, endelea kutathmini kila wakati, kujua uko wapi, kujua umefikia wapi. Uko kwenye njia mbaya, ubadilike mapema, la sivyo unajikuta umefika mahali tunaita the point of no return. Hakuna tena kugeuka, hakuna tena kubadilika. Hayo ndiyo maisha ambayo lazima nyinyi wenyewe msije, la sivyo huko kwenye vyuo, usipofanya hivyo ukajiachia hivi hivi, ukafikiri haya mambo yalikuwa ni ya lazima kwenye shule, mwisho wa mwaka utakuta kwenye namba yako wameandika kitu kinaitwa disco. Maana yake discontinue. Unapofikia hapo, kama utakuja tathmini, unajua nimechelewa. Lakini kama hiyo ikitokea au ukapata maksi mbovu, usikate tamaa. Aliyekata tamaa ni maiti peke yake. Hata ukifeli, hata ukipata division 0, sisemi upate division 0, bado maisha yapo. Unapokuta kisiki, utakapokuta bonde, usikate tamaa, geuka nyuma, tafuta njia nyingine. Nilikwisha waeleza Edison alifukuzwa darasa la kwanza, walimu wakasema huyu mtoto hawezi akasoma. Akaenda mama yake akamfundisha, akafanya majaribio 233, majaribio 233 kabla hajagundua hizi star tunazoziita bulbs. Hakukata tamaa. Siku ya mazishi yake, Marekani nzima ilizima taa kwa dakika 5 kumwenzi Edison ambaye walisema hawezi kusoma. Bill Gates alishindwa mahojiano ya kuuza mboga supermarket. Aliposhindwa akaenda kuanza kitu kinaitwa floppy disk. Siku hizi mnaziita flash disk na vitu gani, lakini enzi zile ilikuwa ni floppy disks. Baada ya kuanza kuziuza, akaanza kuona watu wanawekaje programu hapa, ndiye akajifunza, ndiye akaanzisha Microsoft. Sasa hivi ni kati ya matajiri wakubwa duniani. Hakukata tamaa. Kwa hiyo nasema mambo yatakapokuwa magumu, mambo yatakapokuwa vingine, ukikuwa kisiki, usikate tamaa. Jaribu kuona ni kwa namna gani unaweza ukaendelea. Watu wengi tunaosema wamefanikiwa, kama wakikwambia mahali walipopitia na jinsi walivyofika hapo, utashangaa sana, utashangaa sana. Lakini walipoanguka, walipoteleza, walipoanguka, waliamka, wakapangusa mavumbi, wakaendelea na safari. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuanguka na ukakaa chini. Ukianguka, amka, pangusa mavumbi, endelea na safari. Ndio huko tunakokujua. Mtakuta Changamoto nyingi sana, mambo mengi, lakini tunajua ambao mmepita St. Peter Claver, mmekomaa kiasi cha kutosha, mmegangamara kiasi cha kutosha. Tuna uhakika kabisa popote mtapokwenda mtapita. Watu wanajaribu kupita moja kwa moja kwa kifua, wewe unajua hapana, hii siwezi nikapita. Unapita kiupande upande, unapita, wengine wakati bado wanang'ang'ania namna ya kupita. Uwe tayari kubadilisha vile vile hata kazi, hata shughuli. Siku hizi teknolojia inachukua kazi zetu nyingi. Unaweza ukawa unafanya kazi fulani, mwaka hujapita, teknolojia inakuja, basi hiyo kazi imekwisha. Ndio sababu nawaambia hii sio form 6 na nyote mnaosoma, hakikisha umesoma, umejua mambo. Mambo yatakapobadilika, uwe tayari kutumia sura yako, kutumia elimu yako, kubadilisha mazingira, kubadilisha mahali ulipo, ufanye tofauti mahali ulipo. Sitegemei mtu ambaye ametoka St. Peter Claver akae chini na kulia kulia, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. Kazi zipo. Kwa sababu tunakufundisha mambo mengi, sio kichwani tu, tunakufundisha mambo mengi, ili kama nilivyosema, when the going is get tough, always the tough get going. Muwe tayari kufanya hivyo. Huwa natoa mfano kwenye miaka ya 80 tulikuwa na watu wanaitwa mafundi saa. Nakumbuka pale Dar es Salaam kulikuwa duka la tai Marekani pale. Ilikuwa ukienda hapo unakuta ni kama soko au mafundi saa wananunua spares za saa. Sasa hivi nani anatengeneza saa? Hii saa yangu ni shilingi 6,000, sasa hivi na mwaka mmoja. Sasa itakapoharibika nipeleke tena kwa fundi? Mwaka 2018 kule Malaysia walipeleka, serikali ilianzisha kiwanda, inaita kiwanda cha nguo, wakajenga, lakini watu walioajiriwa walikuwa ni wachache sana. Watu wakaenda mtaani, bwana, hatupati kazi, kiwanda cha nguo kiko hapa. Wakawachukua wawili wawakilishi wao, wakawapeleka kwenye kiwanda. Haya, kiwanda kiko hapa, ona nguo inaingia hapa, inaendelea, inakwisha, inaondoka. Nyinyi tuwaweke wapi? Hawakuwa na mahali, wakaondoka wakawaambia wenzao mambo yamebadilika. Kwa hiyo uwe tayari kubadilisha shughuli unazofanya kama teknolojia au mambo mengine yakafanya hiyo kazi. Usikazanie kitu kimoja. Sasa nigusie kitu kingine kidogo, swala la ndoa. Najua sasa kama nilivyosema, mmekuwa watu wazima. Sitegemei mwende kwenye ndoa haraka haraka, lakini kama mnavyojua siku hizi ndoa ni taasisi moja yenye matatizo makubwa. Kama sio baba yako na mama yako, ni ndugu zako, ni jamaa zako, unajua wako kwenye matatizo makubwa. Msiingie kichwa kichwa. Tunasema to fall in love, msianguke ovyo ovyo kichwa na miguu, hapana. Kwa wavulana, ndoa sio urembo, sio lipstick, sio wig, sio kila kitu.
Jana kule Nairobi alioa mwanamke mzuri. Ilipofika jioni, mwanamke akaondoa hiyo malipstick na nini, mwanaume alikimbia. Akasema, mimi sikuoa mwanamke wa namna hii. Urembo wake utakwisha, lipstick zitakwisha, na wigi zitaondoka, lakini neno litasimama. Kwa wasichana, ndoa sio mali, sio gari, sio nyumba. Miezi mitatu iliyopita kule Uganda, msichana alikuwa na rafiki yake mvulana anakuja kumtembelea na magari tofauti. Akamuuliza, wewe kazi yako ni nini? Akasema, biashara yangu ni biashara ya magari. Wakaoana. Baada ya kuoana, anakuja kugundua kwamba huyo kazi yake ni kuosha magari. Sivyo? Mali yake itaondoka, nyumba zote zitaondoka, lakini neno litasimama. Jambo jingine, tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kitu cha muhimu katika ndoa. Sasa, lakini sio hilo tu. Watu mnafanya tendo la ndoa, mnafurahishana, mnasema huyu anaweza kawa mwenzangu, huyu anaweza kawa mwenzangu. Mnaoana, baada ya mwezi mmoja kila kitu mmefanya, mambo yanabaki yale yale, hakuna kipya, there is nothing more. Mnajiuliza, is this all? Yes, that's all. Matokeo yake mnaanza kuzunguka zunguka, hey, kuchepuka chepuka, mwisho tunawanunulia kanga inayosema maguta yote mtayamaliza, lakini nyama ni ile. Unayemuoa ni mwenza, ni mwenza, sio mtumishi wa kuoshea vyombo, wa kufua nguo, sio sugar daddy wa kuleta mali, ni mwenza. Basi tunawatuma kwenye dunia, muwe chumvi ya dunia, muwe nuru ya ulimwengu. Lakini kumbuka, hii dunia tunayowatuma, Mswahili alisema hiyo dunia ni tambara bovu. Dunia tunayowatuma ni tambara bovu. Ukilikaa vizuri, ukalifanya vizuri, litakusitiri. Ukilivaa vibaya, litakuaibisha, litakudhalilisha. Nenda muwe chumvi ya dunia, nenda muwe nuru ya ulimwengu. And when the going get tough, only the tough get going. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ya roho na ya mwili, ndugu, jamaa na marafiki. Utusaidie kuishi na kufuata mapenzi yako kwa siku zote za maisha yetu. Ee Bwana.
Tunakushukuru kwa zawadi ya wazazi na walezi uliotupatia. Tunaomba uwaongoze na kuwasimamia katika kazi zao za kila siku na kuwapa uvumilivu katika changamoto zote wanazokumbana nazo. Ee Bwana.
Tunaiombea shule yetu pamoja na bodi yote, kuanzia kwa mkuu wa shule Father Buberwa Kalongo na wafanyakazi wote. Uwajalie moyo wa kuendelea kutulea katika njia za haki na kukupendeza wewe. Ee Bwana.
Tunaomba pia, Ee Baba Mwenyezi, kwa ajili yetu sisi wanafunzi wa kidato cha sita kuwa na afya njema na pia bidii kwa masomo yetu na mitihani yetu, hasa tunapojiandaa na mitihani ya NECTA, na pia kuomba kwa ajili ya ulinzi kwetu sisi sote. Ee Bwana.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru pia kwa ajili ya baraka zako na rehema zako ambazo zimetufikisha katika siku hii ya furaha. Daima uwe nasi katika furaha na shida zetu, na pia utukumbushe sote kuwa wewe ni Mungu wetu. Ee Bwana.
Mkumbuke kwa wema wako marehemu Idris Mbanzi na wale wote ambao wamefariki dunia wakiwa bado wanafunzi. Uwape mwanga wako na kuwaangazia nuru ya uso wako. Ee Bwana. Na kila mmoja aongeze maombi yake kwa ukimya. Ee Bwana.
Ee Bwana, tunakuomba watu wako waaminifu wahimizwe na waongeze na ya huruma yako, na wasisukumwe na majuto kamili, watende kwa shukrani unayoabudu, ili wayapokee unayoahidi, na vijana hawa waende duniani kuwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndiye maana neno la msaada na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako, tutakuimbia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi sasa, ee Bwana, tunakutolea kutakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ilitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako.
Baba mwenye mtakatifu, kwa wema wako kusanya umma wako wote waliotawanyika popote duniani. Upokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu walioaga dunia ikiwa umekupendeza. Nasi tukumbie kufika katika ufalme huu ili tuwashibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umetujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tukue katika tujalia kwa amani maishani mwetu. Fadhaiki na jambo lolote, tunapotumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu. Ee Bwana Yesu Kristo, amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane.